Be mama. Mama, vipi mama? Mbona uko hivyo leo mama?
Nimekuja kukusalimia mwanangu.
Unitembelea saa 8 za usiku hizi mama?
Mwanangu, mimi nimekuja kukusalimia.
Ehe.
Na kingine nimekuja kukulisisha kazi.
Kazi?
Ndiyo.
Kazi gani mama?
Chawi wa kizamani.
Chawi?
Ndiyo.
Ina maana mama wewe mchawi?
Sana.
Mama, hapana, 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 hapana mama.
Kwa hiyo hutaki?
Mama mimi sitaki. Ina maana mama wewe una tabia hizi mama?
Yaani mimi ni mchawi na ndio maana wananiogopa kijijini.
Maskini ya Mungu mwana hawa leo mimi amenikuta. Mama, ina maana wewe unafanya vitu kama hivi mama?
Wewe ndio mwanangu mkubwa ninayekutegemea. Kwa hiyo nimeona nikupe kazi hii itakusaidia.
Hapana mama, hapana, hapana. Sihitaji uchawi mama. Mama hapana. Mimi masuala ya uchawi sipendi. Sitaki kabisa mama.
Mwana hawa ndio mwanangu mkubwa nakutegemea, nataka nikupe kazi. Nina imani utakuwa shujaa kama mimi mamako. Watu wananichukia sana hapa kijijini, lakini kwa ajili ya kazi nilionayo kukabidhi mwanangu. Hii itakusaidia na itakulinda. Mtu wote akikufanyia ujinga kukuchukia, maana kijijini hapa watakuchukia kama wanavyonichukia mimi mama yako. Akikuchukia na ukimuona huyu sio, unamfanyia unafanya unavyotaka. Unavyofanya unavyotaka, anafuata unavyotaka wewe. Nyingine hii hapa silaha ninayokupa mwanangu.
Sawa mama.
Ehe, hapa kijijini wewe nimekuacha una mume. Mumeo anaweza akapata binti huko kando akaja akakutambia visimani, barabarani. Kwa hiyo unafanya unavyotaka mwanangu.
Kweli mama.
Nimeona watakuonea sana.
Sawa mama.
Ukiumwa na tumbo, dawa hii hapa unachukua, unakoroga kwenye uji, unakunywa ili ufanye nini? Tumbo litulie. Hii hapa.
Asante mama.
Hii hapa nayo ukiona una rafiki yako anakufanyia vibaya, mtoto wake unagonga zongo.
Sawa mama.
Hii hapa huu ni uchawi wa zongo na hii hapa ni dawa yake.
Sawa mama.
Mwanangu, nimeona nikulisishe mwanangu uchawi wa kizamani.
Asante mama. Umesema uchawi gani?
Uchawi wa kizamani.
Sawa mama.
Ehe.
Nimekuelewa mama.
Haya. Na halafu majembe yale pale umeona? Yale pale.
Sawa mama.
Yale yote ni ya kwako.
Ndio.
Ninakukabidhi mwanangu. Mwanangu mwana Hawa.
Abe mama.
Umeona huu usafiri nimekuletea?
Ndio.
Huu usafiri utasafiria kwenda kokote unakotaka, pamoja na majembe yako yale niliyokuachia, pamoja na vifaa vyako nilivyokupa.
Sawa mama. Sawa mama.
Kwa hiyo nakukabidhi mwanangu, wewe ni ndio mwanangu kipenzi na ndio wa kwanza. Ninakukabidhi kazi, uchawi wa kizamani. Haya. Haya, amka. Haya, amka. Twendeni. Mtaenda kuanzia leo, mtakuwa hapa kwa dada yenu. Majembe ndio hayo hapa.
Kinyumbi mdogo wangu. Vipi mbona sikuelewi siku mbili hizi, naona kama ni mtu huna raha. Kwa nini? Kwani kuna nini?
Hakuna tatizo jingine, ni mama tu.
Mama?
Ndiyo dada, huko mtaani kila tunavyocheza ninasikia wenzangu wanataja mama na pia mama zao nawaona, lakini mimi dada, mamangu simuoni.
Kinyumbi mdogo wangu, historia ya mama ni ndefu sana. Kiukweli hata mimi inaniuma sana.
Wau wau kunikomela nyumbangu mwenye simanya, wau wau kunikomela nyumbangu mwenye simanya, wau kunikomela nyumbangu mwenye simanya, wau wau kunikomela nyumbangu mwenye simanya.
Bibi, shikamoo.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, mjambo wajukuu zangu.
Hatujambo bibi.
Jambo.
Wajukuu zangu, na shida na nyie.
Sawa. Nani bibi? Mimi au huyu?
Mimi au
Namtaka Ramadhani aingie ndani anichotee maji ninywe.
Ndugu yangu, bibi unamfahamu?
simfahamu mimi huyu bibi.
Ndiyo, najua hunifahamu, lakini nimekufananisha na watoto wanaocheza cheza hapa nyumbani. Kwa hiyo nakuomba uingie ndani unipe maji ninywe.
We bibi, hebu achana na mimi, umesikia? Wewe uko ndani unataka unitie, unataka unitume huko ndani ili unitie mwizi, umesikia?
Ah, siwezi kukuitia mwizi mjukuu wangu, nimekutuma mwenyewe. Naomba ingia ndani unipe maji ninywe.
Oh bibi, kama ndo anakuaga wawanga, umesikia? We bibi, wewe unanitia ndani kwako huko kivipi we bibi?
Ah, mara hii tena nimekuwa mwanga, nimekuwa mchawi.
Wa bibi kama bwana ndo anakuwa anawangaga. Hebu tuachane naye bwana, hebu pita hivi bwana. Wewe bibi unanitia
Sasa nitakukomesha. Kama ulikuwa hunijui mimi nani, mimi naitwa Bibi Msongolo. Sasa ngoja niinuke alafu nitakukomesha. Watoto wa siku hizi wamekuwa wabaya, kila ukimtuma na kuletea jeuri. Mchawi, mchawi, nitakukomesha.
Ndugu yangu, haiwezekani yule bibi mchawi, kwa sababu mtu mfahamu akufahamu, anakuambia uingie ndani kwake umpe maji ya kunywa. Yule bibi moja kwa moja yule ni mchawi.
Ndio kaka, yule ni mchawi, ndio maana nilikwambia yule bibi mchawi.
Yule mchawi. Yule mwanga, yani haiwezekani kabisa.
Ndio. Haiwezekani kabisa, yani wewe mtu akupita tena umwambie akuletee maji.
Wewe unamuonaje kwanza sura yake? Yule bibi mwanga.
Ah kaka, bibi Msongolo, bibi Msongolo, bibi Msongolo huyu hapa.
Wewe yuko wapi? Mimi mbona simuoni?
Huyu hapa bibi kaka, kaka bibi Msongolo huyu hapa.
Soko yuko wapi?
Huyu hapa bibi Msongolo.
Mama unazingua, mimi mbona simuoni?
Huyu hapa bibi Msongolo.
Mimi mbona simuoni?
Bibi Msongolo huyu hapa.
Lama, wewe Lama.
Bibi Msongolo kaka.
Mimi mbona simuoni wewe Msongolo?
Kaka bibi Msongolo, kaka bibi Msongolo.
Wapi?
Huyo.
Lama, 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 Lama. Mbona simuoni? Yuko wapi? Yuko wapi? Lama, Lama, yuko wapi wewe Msongolo?
Kichwa. Kichwa. Kichwa.
Amka basi twende nyumbani. Jitahidi.
Kichwa.
Wewe Msongolo mimi mbona simuoni Lama?
Tumbo. Kichwa. Tumbo kaka.
Jitahidi basi twende nyumbani. Mimi mbona simuoni Lama?
Kaka kichwa.
Kwani nini umekutwa na nini?
Tumbo.
Jitahidi basi twende nyumbani. Mbona mimi simuoni wewe Msongolo Lama?
Safari hii unajua tulime. Maana njia sisi tunaweka wenyewe ndani ya nyumba.
Ngoja nikwambie kitu mume wangu.
Hebu ongea.
Mwaka jana tumelima tumekomeshea kwenye pukuti hili hapa.
Ndio.
Mwaka leo tulime eka mbili mume wangu.
Ndio manake.
Eh.
Kwani kitu gani kilichokukuta ndugu yangu?
Tumbo. Kichwa kaka.
Jitahidi.
Bibi Msongolo.
Wewe Msongolo mimi basi sijamuona.
Kaka kichwa.
Jitahidi. Baba. Baba.
Tumbo.
Mimi nashindwa kuelewa kabisa baba. Baba.
Jamani.
Lama. Baba. Na baba, tulikuwa tunapita mtaa mmoja, kuna bibi mmoja anaitwa Bi Msongolo. Yule Bi Msongolo alikuwa anamwambia Lama aingie ndani kwake ampe maji ya kunywa. Lama akamkatalia. Kumkatalia kufika mbele yule bibi hata amemtokea. Ila mimi sijamuona.
La.
Kufika mbele analalamika kichwa pamoja na tumbo linamuuma.
Mwanangu Lama.
Sijui kimemkuta nini mdogo wangu.
Mwanangu.
Sijui kimemkuta nini Lama.
Lama, Lama.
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 Kweli mwanangu umekuwa. Mwanangu na shemeji, nafikiri wote nimewakutanisheni hapa ili tujadili ili habari ya msiba wa mjomba wako.
Ndiyo shemeji. Shemeji, mimi hapa tunaona tunapoteza muda.
Sawa.
Haiwezekani mtu apite kumwita ndani, kumchotea maji, kurudi nyumbani mjomba wangu kuumwa kichwa hadi kufa kabisa.
Sawa.
Hiki kitu kimeniogopesha sana.
Sawa.
Shemeji, hapa kifo hichi inaonekana sio cha kawaida. Itakuwa kamua kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa kilichobaki hapa tuendelee zangu kwa mganga, tusipoteze muda.
Hicho ndicho kilichobaki. Tusipoteze muda jamani.
Sawa. Mimi nilikuwa nasikilizeni nyinyi.
Ni kweli kaka, hata mimi inaniuma. Twendeni tu kwa mtaalamu.
Jamani, baba na mama na wadogo zangu na mjomba, mimi kuna mtaalamu ambaye nimemsikia, huyo ni kiboko, anakaa kwenye kole. Sawa?
Ndio.
Huyo mtaalamu anaweza akatutatulia shida zetu zote. Sawa? Mimi ninavyoona bila kupoteza muda hapa tungeamka twendeni. Mimi napafahamu kwa huyo mtaalamu.
Twendeni.
Anaweza akatutatulia shida zetu zote.
Sawa, twendeni.
Haiwezekani mjomba wangu hivi hivi.
Yaani kweli inaniuma sana.
Haya, asante.
Karibuni, karibuni. Karibu, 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 karibu.
Haya, asante.
Mtaalamu, mimi nimekuja na shida.
Sawa, sawa, sawa.
Mimi na kijana wangu kwa jana.
Ah, tayari, tayari nimeshaona, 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 nimeshaona.
Nimeshaipata.
Umepotelewa na kijana.
Ndio.
Alikuwa chipukizi, ila alikuwa mkubwa mkubwa.
Tawile.
Ndio.
Anaoa.
Tawile.
Yule anafaa kuoa kabisa.
Kabisa.
Ndio, na kula alikoenda napaona.
Unapaona?
Napaona.
Naomba utusaidie mtaalamu.
Kaelekea wapi?
Huyo mtoto huyo sio mtoto, ni mvulana mkubwa tu.
Ndio.
Kabebwa kubebwa.
Kweli.
Sema alipoenda kwa Bibi Msongolo.
Songolo.
Bibi Msongolo.
Unaona yule bibi.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa mganga.
Ni kweli.
Mnatakaje?
Sawa. Mimi ninachokitaka, nataka kufanya vile ulivyonifanya mimi.
Kweli baba Lama.
Yaani kwamba mtaalamu, sisi tunavyohitaji uweze kutupatia dawa ya kuweza kwenda kumchomea moto yule bibi,
Yaje.
Yeah.
tumteketeze.
Ndio. Sawa.
Kabisa.
Ipo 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 ipo.
Kabisa.
Sawa sawa, ipo ipo ipo. Ipo.
Tunaomba utusaidie mtaalamu.
Niwapeni. Haya, fungueni mkoba.
Baba.
Waonyeshe mtoto kula alikoenda, toa dawa ya ukweli. Tambula bungenda elele mama, tambula bungenda batata e. Mnadai mpate dawa
Ndio.
Ndio.
ya kwenda kumchomea yule bibi afie ndani ya nyumba.
Ndio.
Tunataka tumteketeze kabisa.
Kwangu ni mchezo mdogo.
Ndio.
Sawa.
Tusaidie mtaalamu.
Gamba kagambire gamba kagambire gamba kagambire yazi basore bayitulira yose yihere yihere yiheregetere yiheregetere itikire pi. Vuga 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 tuhabwe bugambiro. Dawa hii
Ndio.
Ndio.
kona nne,
Ndio.
atasimama mtu mmoja mlangoni.
Ndio.
Kona nne mnanyunyuzia, yani unaweka kidogo,
Ina maana pembe nne zote za nyumba.
unaweka kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, mwisho mlangoni. Halafu mtachukua njiti moja, mtawasha nyumba, italipuka yote na yatafia umomo.
Tunaweza kwenda mtaalamu.
Ndio mnaweza mkaondoka. Lakini wakati wa kuondoka mnapiga hatua mbili, mnaenda kinyume nyume.
Ndio.
Mkishaondoka msigeuke nyuma kuniangalia mimi.
Tawile, tumekuelewa.
Sasa tumekuelewa.
Mpe dawa yake.
Baba, ishakuwa balaa. Yaani baba, mimi nimefika pale mpaka yule Bi Msongolo, sawa?
Ndio.
Nilivyofika pale nikawa naangalia angalia mazingira, labda kutakuwa na mtu labda ananiona.
Ndio.
Unaona bwana? Mara kidogo naangalia dawa huku, nashangaa dawa sioni. Nimepapasa mifuko yote sioni dawa. Unaona bwana?
Ndio.
Mara kidogo amenitokea Bi Msongolo pale. Unaona?
Ndio.
Alivyonitokea pale mara kidogo anaanza kusema, "Oh, mpe dawa." Ina maana alikuwa yeye pamoja na mwanawe mwana Hawa. Unaona umenitokea wote. Ina maana mpaka mwanawe kamlisisha uchawi. Mwana Hawa. Unaona? Kwa hiyo baba, hii ishakuwa balaa. Sijui tunafanyeje juu ya hili baba.
Sasa nikwambie wewe mwanamchembe unati ukule.
Hey, kinde.
Kwa hiyo ibasi chikalesi wenye sokushirikisha wavele.
Kweli.
Wavele mya hanakaba wavujisha siri.
Hapana baba, yule mganga mwenyewe nyimbo nyimbo nyingi, hamna kitu.
Sasa iliyobakia twende kwa mtaalamu mwingine.
Hana lolote yule mganga.
Yule mganga katuzuga.
Hana kitu yule.
Kwa ni nyimbo tu mbwembwe nyingi eh?
Ile ni nyimbo tu, mbwembwe nyingi, hamna kitu.
Kwa hiyo wewe na mie wagosi wa mwenyumba muno tifose kite kwa mtaalamu.
Ndio. Kweli kabisa.
Usikushika na mami yako, yani usikumgambila hata dakika.
Hilo nalo baba neno. Yaani hapa cha kufanya tufanye mambo yetu sisi wenyewe wawili, tusiwashirikishe hawa watoto wa kike.
Kuyo kuiona. Umeona eh? Lakini mamako sio wa kushirikisha wanawake, unajua hana kaba. Eh?
Kweli kabisa.
Usujaa hawana.
Mzee, mimi nimekuelewa.
Sawa?
Sasa umesema kwamba tuende kwa mtaalamu mwingine.
Yeah.
Sawa. Kwa mtaalamu mwingine sasa ni wapi?
Eh. Waganga wapo wengi. Kwani mganga ni yeye? Ida kaikiwa nguzo na Mungu.
Aha.
Eh.
Basi haya sasa tunaenda lini?
Yaani hata leo tunaondoka. Ilali baba kilala inaumwa hii.
Tuamke twende.
Tunyambuke. Eh.
Sasa like nikagola nike mkadhangu sasa like sasa like nikagola nike mkadhangu sasa like karibuni.
Tamu mimi nimekuja. Kuja kwangu mimi nataka uniangalizie ramli.
Mefika.
Sawa sawa.
Mimi ndo mganga Matumula.
Ndio.
Hapa mefika, msina wasiwasi.
Ndio.
Nyosha mkono wako kushoto. Ongea shida yako. Mpe. Mpe. Nimeona. Nimeona.
Ndio. Hebu tuambie.
Mnaenda kwa mganga mwingine.
Ndio mtaalamu, tulienda kwa mganga.
Taile. Hapa amefika.
Ndio.
Mimi ndo Matumula.
Sawa sawa.
Nimeona. Kibiriti, kibiriti, choma, kibiriti, kibiriti, choma. Kwenye kijiji hiki mimi ndo Matumula. Bwana niweza. Je, nimeona mwanamke mmoja nalikuja hapa hapa,
Ndio. Ina maana mbaya wetu alikuja hapa.
kuja hapa hapa,
Hapa hapa kabisa. Sawa.
ila nyamuza kamuona.
Sawa. Sawa.
Sasa tarudi nyumbani
Ndio. Ndio.
Ndio.
usiku wa leo ukiisha, ukiisha na habari yake itakuwa imeisha. Habari yake itakuwa imeisha. Kisha sikia hivyo, mkishaona ninyi wenyewe, basi mtakuja.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Haya.
Mkifanikiwa.
Ndio.
Mtarudi.
Haya.
Sasa.
Haya mtaalamu. Haya, sisi tunaenda mtaalamu.
Haya, hamna shida. So. Hey. So. Yeah. So. Hey. So.
Japokuwa tuna furaha leo, lakini naomba yani mtusamee sana mimi na baba kwa sababu tulifanya siri.
Siri?
Siri. Yaani sisi tulitoka mimi na baba kwenda kwa mtaalamu. Umeona bwana, sisi tumewatenga nyinyi, tumeenda kwa mtaalamu.
Sisi wenyewe wawili.
Sisi wenyewe wawili mpaka kumaliza hili swala.
Ina maana wewe ndio uliofanya kazi?
Sisi ndio tulichukuana na baba tukaenda kwa mtaalamu. Unaona bwana, tukamaliza hili swala.
Kwa hiyo mwanangu, kamata yule jogoo, mama mtu wewe mama Lama, unaingia ndani, unachukua mchele kilo 5 hapo na hela kidogo, ili tukampongeze yule mganga aliyefanya ile kazi.
Maana hatujampa chochote, inabidi tumpeleke ili naye ajipongeze.
Mwanangu, asante sana mwanangu. Jamani.
Mambo ya kiume yanakwenda kiume. Sio na wanawake, wanawake wanakuja kushirikishwa baadaye.
Baadaye swala zishaisha.
Au vipi mke wangu? Mke wangu leo ina maana tu, wale fresh.
Fresh kabisa.
Shogangu, nywele zako chafu.
Mwenzangu sio chafu, mba huo.
Sasa si ukanunue mafuta.
Mafuta natumia lakini bado hauishi.
Si ukanunue mengine sasa.
Kwa unaweza nipate mengine
dukani pale. Ukiulizia mafuta wanakupa, ila sio mimi kuonyesha mafuta, mimi najua. Mimi sio
Na saizi hapo. Salama. Shogangu anatia hadi huruma.
Kwa hiyo wewe unamuonea huruma.
Mama yake kachomewa nyumba moto, kafia ndani. Yani kawa mpweke sana, yani ukimwangalia namuonea huruma.
Yaani mimi simuonei huruma. Yaani simuonei huruma hata kidogo. Yeye alivyomuua kakaangu Lama, alikuwa anategemea nini? Sasa kama unamuonea huruma wewe mwenyewe, mimi simuonei huruma.
Hata kama lakini anatia huruma bwana, ukimwangalia kawa mpweke, kawa mnyonge.
Yaani yule misukule yake yeye mwenyewe ndio imemchomea moto. Muache aungulie mbali huko. Lakini eti unaniambia wewe nimuonee huruma, mimi siwezi kumuonea huruma bwana.
Ila bwana, kwa muda mwingine tena ukifikiria sana, yani anatia huruma. Muda mwingine ukifikiria, yani ukimuwaza Lama alichomfanyia, hatia hata huruma.
Shoga yangu, siwezi kumuonea huruma mtu anayecheka. Ye mabaya mangapi hapa kijijini katufanyia. Yaani wewe kama unamuonea huruma wewe, lakini mimi simuonee huruma hata kidogo, atajua yeye mwenyewe. Yaani kamuua kakaangu Lama mchana kweupe na muangalia. Afu mimi nimuonea huruma? Mimi siwezi kumuonea huruma. Yaani atajua yeye mwenyewe na balaa lake.
Haya shogangu, nisuke bwana, tuwae nyumbani. Japokuwa kamuua Lama ndio tuna uchungu, ila ndio hivyo. Tuachane nayo.
Si sawa.
Vipi mdogo wangu? Hivyo ndio ilivyo, ndio kilichotokea mama.
Dada, mimi mwenyewe inaniuma sana. Tutaishije bila mama dada?
Mdogo wangu, itabidi uvumilie. Nipo dada yako, tutaishi vizuri japokuwa hatuna mama wala baba. Na halafu hapa kijijini wanatuchukia sana. Wanatuchukia.
Na utazidi kuchukiwa mpaka mwisho.
Kilichomtokea mama.
Dada, mimi mwenyewe inaniuma sana. Tutaishije bila mama dada?
Mdogo wangu, itabidi uvumilie. Nipo dada yako, tutaishi vizuri japokuwa hatuna mama wala baba. Na halafu hapa kijijini wanatuchukia sana, wanatuchukia.
Na utazidi kuchukiwa mpaka mwisho. Huna haya wewe. Umekosa nini? Yaani umekosa kazi za kufanya mpaka ukalisishwe uchawi. Mwanga wewe.
Na kwa taarifa yako ninachokwambia, kile kisima chetu unachojishaua kwamba ukija unachota maji, ole wako tukukute kwenye kisima chetu. Kisima cha kutumia wewe ni kile kule juu. Kwa taarifa yako na uchawi wako,
Utatuambukiza uchawi wako.
Alafu nyie kina dada, naombeni muwe na heshima, mkumbuke mmenikuta nyumbani kwetu. Kwa nini mnapenda kunionea bila sababu?
Tukuheshimu wewe nani?
ulichokifanya ni kizuri na uchawi wako.
Mchawi tu wewe. Hatukuwezi tukakuheshimu mwanga mkubwa.
Muone kwanza, huna hata haya. Muone kwanza, huna hata aibu. Na haka kadogo zako yatakushinda na uchawi chawi yenu.
Na atakushinda.
Mwage maji tucheze kama kambale, leo ni Vanibo yuko na mtoto wa Tandale. Ai,
Hodi.
karibu.
Za saizi.
Ah, nzuri. Habari za nyumbani?
Safi kwema?
Kwema, karibu tupo.
Ah, asante mwanao, mguu wako.
Haya, karibu basi ukae kwenye kiti.
Ah, asante. Ah, asante kwa kusaidie vitu vyenyewe vijua hivi.
Mwenzangu, si unajua tena viti vyetu hivi.
Ndio hivyo.
Ah.
Cha jadi si mjadi.
Na kweli.
Mwanao, kama nilivyokuambia kwa mguu ni wako. Mimi bwana nimekuja hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Bwana, nakuonagaonaga sana mtaani humo katika pilika pilika zangu nikipita kuonagaonaga sana. Lakini leo nimeona nichukue jambo la busara kuja hapa kwenu, sababu nilishindwa kukusimamisha njiani. Nitakuwa nitakuvunjia heshima kwa jambo ambalo nitakuwa nataka nikwambie sasa hivi.
Ndio.
Mimi bwana nimetokea kukupenda sana. Mimi nakupenda.
Unanipenda? Umenipenda kivipi?
Nimekupenda tena sana tena sana mwanao. Na ndio maana nikaona nikaamua bora ni heri nije huku huku, ningekusimamisha mtaani. Nahisi ungeona ndo wale wale wauni. Na ndio maana mimi nikaamua tu moja kwa moja nije hapa kwenu. Mwanao, mimi nakupenda.
Bole, mbona hautani wewe? Jamani wewe. Mke wako si mwajabu jamani.
Mwajabu?
Eh, ndo ninavyofahamu mimi.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Siwezi kuishi na Mwajabu. Na ingekuwa naishi na Mwajabu mimi nisingekufuata wewe. Sijawahi kushare mwanamke mimi. Kwanza ni kitu ambacho kwangu hakiwezekani. Sasa nitawezaje kumiliki wanawake wawili jamani?
Nikwambie kitu Gobole, unajua nini? Yaani nyinyi wanaume, yaani mnapenda, yaani sio wa kweli mara nyingi. Yaani upo tayari hata mtu kudanganya. Kwa sababu mimi nimezoea nikikuona naye, najua ndo mtu wako. Sasa unaposema sio mtu wako unanichanganya.
Ah, mwanawa, kweli unachokisema, lakini sio wote. Wanasemaga kwamba samaki akioza kwenye tenga sio kwamba wote wameoza, ni baadhi. Mimi nimekuja kwako, mimi nakupenda, nahitaji nikuoe. Hilo la huyo sijui mwanani huyo, mimi sifahamu. Mimi najua ni wewe tu mwanao ambaye nimekufuata hapa. Na ingekuwa nina mwingine nisingekufuata wewe. Huyo kwani siangenitosha, ningeendelea kuwa naye. Siwezi kuishi na mtu kama huyo uliosema wewe kwanza. Mimi siwezi. Yaani mimi ndio maana nikakufuata. Mimi nakupenda mwanao, naomba unielewe.
Sasa ngombe kitu Gobole. Yaani iko hivi.
Kitu gani mimi na wewe ongea kitu gani, ongea, usiwe na wasiwasi.
Sawa, mimi naweza nikakubali. Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Yaani mimi na tatizo fulani, yaani na wivu sana.
Mwenyewe pia nina wivu mbona.
Na huo wivu wangu ina maana mimi sipendi kuchangia mwanaume. Yaani endapo nitakukubalia lakini nikaja nikakukuta na mwanamke, yaani sitojisikia vizuri kusema kweli.
Mimi nimekusikia ulichokisema. Mimi yani nipo tayari, hata usiwaze kuhusu hilo. Mimi nakupenda wewe na ndio maana nimekufuata. Naomba unielewe kwa hilo. Haina shida. Mimi yani hilo kuhusu hilo hata usiwaze.
Kwa hiyo hakika yaani Kwa ni mimi peke yangu.
Yaani sitoweza tena, mimi ni wewe, mimi ni wewe, mwanao ni wewe tu, mimi nakupenda.
Basi nimekubali.
Basi sana. Asante.
Jua. Basi.
Mimi siamini mwanao. Naona yani kuanzia leo roho yangu yani itakuwa.
Haya, niambie Gobole.
Safi, kwema.
Kwema, nimeitika wito wako.
Mimi bwana, hata kama sina ya muhimu ya kuongea, waga nikiwa karibu tu na wewe waga najisikia vizuri sana. Ndio maana muda mwingi ukuta nakuitaita, sina hata mambo mengi ya kuongea, hata ya maana haya. Ila ndio hivyo, tunajua bwana, mimi yani mimi nakupenda sana.
Kweli?
Yaani hivi ningekuangalia kila siku naona unazidi kubadilika, unazidi kuwa mrembo. Yaani hata ningekuangalia yani nafikiria nikikuoa itakuweje? Na hisi ndio yani utakuwa kama ua.
Kweli? Au utakuwa kama yai?
Mimi nakupenda sana. Umeona vitu kama hivyo ningevipata wapi? Nisingetolewa hivi.
Na mimi siwezi ukiona afu ukiache.
Sasa ngoja nikunanie nikupe hela kidogo hapa ambayo utanunua hata sabuni, maana mimi napenda ujisi ulivyo hapo.
Aite.
Uendelee kuwa msafi, utanunua hata sabuni.
Nashukuru sana.
Lakini wacha niende basi.
Hasa vipi naye, mbona unanuka haraka haraka?
Safi. Tutakutana kule, tutaongea vizuri.
Mbona mapema hivi?
Hamna, mimi ngoja niacha niwahi. Tutakutana kule, tutakutana tutaongea.
Haya, haina shida, mimi nashukuru kwa hela.
Ngoja mimi niwahi. Ah, mimi nawahi basi. Baadaye.
Haya.
Ah, baadaye.
Mbona haraka haraka hivi? Haya, kwa niondoke zangu.
Japo Mwajabu, ujumbe wangu hujaupata.
Ujumbe gani?
Kwani mbona umebadilika? Kwani kuna nini? Sikuelewi.
Unielewi nini?
Mimi sikuelewi tofauti nilivyokuzoea. Unajua tukikutana kama hivi, shangwe. Shangwe mwenzangu hata na hadi sikuelewi. Kwani vipi?
Wewe si una mtu wako wewe?
Mtu wangu?
Eh.
Mtu wangu yupi sasa?
Si mwana hawa?
Mwana hawa?
Ndio, niliwakuta siku mmekaa pale na mkapeana na hela.
Ah, nishakumbuka.
Ushakumbuka eh?
Pale sikia nikwambie, nimefanya kazi. Maisha yao yaoni, nimefanya kazi.
Sasa wewe ufanye
Kwa ina maana mimi nisifanye kazi na wanawake sasa. Nimefanya kazi, alikuwa ananipa hela. Ina maana kwa sababu umeona hela tumezishika.
kakupa hela kati wewe nimekuona wewe ndio umempa.
Mimi kanipa hela, kwa hiyo ina maana nifanye kazi kwa wanaume tu, kwa wanawake nisifanye.
Kwa hiyo ukifanya kazi hata kwa wewe mwanamke unafanya kazi afu unatoa tena wewe pesa.
Kwa hiyo niache kukupa wewe. Mimi nakupenda wewe Mwajabu. Mwajabu wangu upo. Mwana hawa, mimi wa nini mwana hawa? Hiyo hela si bwana nikupe hata wewe. Mimi siwezi kuishi na mwana hawa bwana. Mimi siwezi kuishi na mwana hawa.
Ah, kama huwezi kuishi na mwana basi sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Mimi siwezi kuishi na mwana hawa.
Vipi sasa mbona unarudi nyuma?
Mimi nini? Mimi siwezi kuishi na mwana hawa bwana. Mwana hawa nani? Baadaye bwana, mimi siwezi kuishi na mwana hawa.
Basi sawa. Gobole.
Naam.
Unajua nakupenda sana mpenzi wangu.
Mwenyewe nakupenda sana.
Kweli?
Nakupenda sana. Yaani zaidi ya sana.
Basi nashukuru na nimefurahi kusikia hivyo. Ila Gobole, kuna kitu kimoja kinanitatiza sana.
Kitu gani hicho?
Mimi unajua nachukia sana wewe ukiwa na mwanao.
Mwana hawa?
Mwanao.
Siwezi kuishi na mwana hawa mimi. Hivyo unavyoniona mimi wa kuishi na mwana hawa. Mimi siwezi kuishi na mwana hawa bwana.
Na ndio maana nimekuuliza.
Mimi siwezi kuishi na mwana hawa. Mwana mwenyewe haeleweki yule, lakini na mbele kana narudi nyuma.
Kweli?
Mimi nakupenda wewe tu. Mimi siwezi kuishi na mwana hawa bwana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Mimi nakupenda, siwezi kuishi na mwana hawa.
Gobole, nilikukatazia kitu gani? Nilishakwambia siwezi kuchangia mwanaume. Leo umefanya nini? Leo za kwako zimeisha. Umesikia? Za kwako zimeisha leo. Lazima leo nakuteketeza. Wewe!
Sio poa.
Na leo linawaka sana leo.
Vibaya mno.
Yaani linawaka.
Ulimwacha mjomba apike chakula nyumbani.
Halo.
Wewe vipi? Nini? Mwanangu kafanyeje? Mwanangu kafanyeje? Hebu mjomba. Mwajabu. Wewe kwani tulimwacha nyumbani wewe? Kafanyeje? Wewe Mwajabu. Wewe Mwajabu. Mwajabu. Mjomba.
Jamani.
Nimekukuta nini?
Utani mjomba, tunakuacha nyumbani wewe.
Mwajabu. Mwajabu. Mjomba. Hebu tumbebeni tumpelekeni basi nyumbani. Mjomba mbebe.
Wikigwe kijinyama ngongo, wikigwe kijinyama. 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 Wikigwe kijinyama ngongo.
Gobole, zako zimekwisha. Ushafika kwenye maa yangu, utafanya kazi unazotaka mimi, umesikia? Nyanyuka ndo kaka hapo. Nyanyuka, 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 nyanyuka haraka. Ka, ka, ka. Umesikia nyinyi? Kwanza sasa hivi mshapokea ugeni. Mtafanya naye kazi unazotaka mimi. Umesikia?
Naam mwenyekiti.
Nimekuita watangazie wananchi kuna kikao cha dharura
Saa ngapi kitakuwa?
saa 7 mchana.
Saa 7 kamili. Basi sawa. Ngoja nikatekeleze wajibu wangu mwenyekiti.
Asiofika faini 50,000.
Sawa sawa.
Tangazo, tangazo. Ewe mkazi wa kijiji cha Mabama, napenda nikutangazie kwamba kesho saa 7 kamili mchana kutakuwa na kikao cha dharura kwa mwenyekiti, na endapo ukisikia tangazo mwambie mwenzio, fika ndugu yangu mkazi wa Mabama bila kukosa. Na ukikosa kuhudhuria katika kikao, faini ni shilingi 50,000, na ukipigwa faini usiulaumu uongozi. Na kuambia ndugu yangu, fika bila kukosa. Agenda zote muhimu utazikuta katika kikao. Ewe mkazi wa Mabama, karibu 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 katika kitongoji cha Mabama. Ewe mkazi wa Mabama, karibu karibu, agenda zote muhimu utazikuta hapo, yani bila kukosa. Hata kama una kazi yako muhimu, achia, maana faini ni shilingi 50,000. Kwa hali hii ndugu yangu, usije ukaulaumu. Tangazo tangazo. Ewe mkazi wa kijiji cha Mabama, napenda nikutangazie kwamba kesho saa 7 kamili mchana kutakuwa na kikao cha dharura kwa mwenyekiti, na endapo ukisikia tangazo hili umwambie mwenzio, yani ufike katika kikao, agenda muhimu utazikuta hapo hapo, na usipofika faini ni shilingi 50,000. Ewe mkazi wa kijiji cha Mabama, napenda nikutangazie kwamba kesho saa 7 kamili mchana kutakuwa na kikao cha dharura kwa mwenyekiti, na endapo usipofika faini ni shilingi 50,000. Agenda zote utazikuta katika kijiji chetu hichi hichi cha Mabama. Karibuni sana. Tangazo tangazo. Ewe mkazi wa kijiji cha Mabama, nakupenda nikutangazie kwamba leo kesho saa 7 kamili mchana kutakuwa na kikao cha dharura kwa mwenyekiti, na endapo ukisikia tangazo hili, yani mwambie mwenzio, na ukikosa katika kikao faini ni shilingi 50,000. Ewe ndugu yangu mkazi wa Mabama, ewe ndugu yangu mkazi wa Mabama, fika katika kikao bila kukosa, yani kabisa. Hata kama una shughuli muhimu achana nazo, maana kwa hali hii ukapigwa faini ya shilingi 50,000 usije ukaulalamikia uongozi. Faini ni shilingi 50,000, fika bila kukosa.
Tangazo, tangazo. Ewe mkazi wa kijiji cha Mabama, napenda nikutangazie kwamba kesho saa 7 kamili mchana kutakuwa na kikao cha dharura kwa mwenyekiti, na endapo ukisikia tangazo hili mwambie mwenzio, na ukikosa katika kikao faini ni shilingi.
Wanakijiji wa Mabama, kama kawaida yetu, panapotokea shida huwa tunakutana. Nimepata malalamiko kutoka kwa Mama Gobole na pamoja na familia ya mzee Kibojole. Kwa hiyo zaidi kama mimi mwenyekiti sina la kueleza, mwenyewe Mama Gobole yupo ataeleza.
Mimi nilipokea malalamiko kutoka kwa yule binti aliyonisikitisha. Kwa hiyo maelezo kamili atayatoa huyu binti.
Ndiyo mwenyekiti. Mimi nikiwa na mchumba wangu Gobole, kuna mahali tulikuwa tumekaa, tulikuwa tunapiga stori za hapa na pale. Ghafla akatokea mwanahawa kwa hali ambayo sio ya binadamu wa kawaida. Tulipokaa pale, akaanza kumtisha Gobole na kikaja kimbunga kikali na kumchukua na kuondoka naye. Alipoondoka naye, mi nikaona nikimbie nyumbani nitoe taarifa kwa wazazi wangu. Ni yeye tu mwenyekiti.
Wanakijiji mmesikia?
Ndio.
Je, mwana hao wanasemaje?
Mwenyekiti, wanaosema yote si kweli, wananisingizia.
Mwenyekiti, tunaomba utupatie idhini ya kuingia ndani kwake tukaangalie. Huyu kamchukua.
Je, uko tayari kwenda kuangalia nyumbani kwake?
Mwenyekiti, saa mimi nipo sawa sawa kwenda, ila wasipoona kitu chochote naomba sheria zipate mkondo wake.
Sasa naomba nitoke nikabadilishe nguo.
Haina shida.
Vijana wetu wanaisha kwa ajili yako wewe.
Uchawi tupu.
Haiwezekani.
Muone mdada mdogo unakuwa mchawi, huna hata haya. Huna hata aibu, muone.
Yupo humu humu kamficha. Mimi naangalia bwana.
Huyu itakuwa kamficha katika mazingira ya nani bwana? Huyu si mchawi huyu.
Kweli mwenyekiti, huyu mama
Huyu mwanga huyu. Huyu kamficha.
Mchawi wote lazima awe na mazingira. Kamficha huyo mwenzetu.
Huyu kamficha.
Katufunga sisi tusiwaone.
Sasa
Nyumba yenyewe chumba kimoja kimoja.
huyu kamficha. Huyu si mwanga huyu.
Mchawi wote lazima awe hivi.
Mwenyekiti, mimi naonekana wewe ndio kanulia mwanangu.
Haiwezekani.
Haya mwenyekiti, humu ndani mmeona nini? Mmeona kitu gani mwenyekiti?
Hakuna tulichokiona
Mwenyekiti, naomba sheria ifuate mkondo wake.
kule ndani, hatukuona chochote. Ina maana umemsingizia huyu mama. Kama inawezekana, naomba uondoke nenda
Samahani dada, naomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe, ila maneno ya kunifuatilia mimi sipendi. Naomba uniache kama nilivyo.
Haya, asante.
Mama, binti, mambo mengine ya kusema baadaye. Usije kuwa unalopoka lopoka tu lile ambalo halipo, wewe ndio unalolisema. Mtakuja kupata maneno, mtafungwa.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti.
Mama, naona hili limekwisha.
Be. Sawa mwenyekiti. Huyu dada ana tabia kunitukana sana mtaani. Kila anapokutana na mimi lazima nitukane. Mimi naomba ajifunze.
Mwanao, mimi naomba unisamehe kwa yaliyotokea. Yote haya mimi ni uchungu wa mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekusamehe. Haina shida.
Jamani, haya naona yamekwisha. Naona zetu.
Wamekuja, oh, mwenyekiti, mwenyekiti, tunaomba tuangalie ndani, sijui na nini, kutakuwa kuna Gobole. Hai, Gobole umemwona wapi? Gobole yumo humu humu ndani na hajaona chochote. Chezea mwana wewe. Mimi ndo mwana bwana, loli sisho ucheki zamani.
Nusu leo nitia aibu hapa, sijui ingekuwa vipi. Yaani wewe mimi unanikera, wewe unanikera wewe. Wewe. Wow. Nasema hivi, mlime. Yaani hivyo leo mpaka ifike huko mwisho. Kwenye heka. Na mnajua kufanya lakini leo bila kufika kwenye heka hamna kula. Sikia? Unapenda kula lakini kazi hutaki kufanya. Kafanya, fanya kazi. Haya, haraka, haraka. Leo hamli nyinyi, leo hamli mpaka ingo. Lima. Haya lima. Lima, kazana. Haya. Lima, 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 lima. Limeni wote, limeni, limeni. Kama wewe. Haya lima kanya. Haya, lima, lima. Lima, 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 lima. Haya, haya, lima, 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 lima. Haya lima.
Ah, afadhali dadangu nimekuona sasa hizi.
Salama, vipi hali?
Safi. Samahani dadangu, mimi naitwa Mtukufu. Nilikuwa naulizia njia ya kwenda kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti.
Yeah.
Njia hii unaenda moja kwa moja pale utakata kona. Unaenda, ina maana ukishafika kule mbele kuna nyumba ya kwanza, ya pili ndio hiyo ya mwenyekiti.
Ah.
Haya, poa, baadaye.
Basi haya. Dada. Samahani, nakuomba mara moja. Samahani sana. Samahani, hivi dada unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mwanahawa.
Ah, mwana hawa. Samahani kwa usumbufu pia.
Haina shida.
Kuna jambo moja nataka kukuambia. Kiukweli mwana hawa, nimevutiwa na busara zako. Yaani huko ninakotoka wasichana wenye busara ni wachache sana kama wewe. Yaani kifupi nimevutiwa na busara zako kiukweli. Alafu isitoshe mimi natafuta mwanamke wa kuoa. Moyo wangu nadhani ushanasa kwako. Sina budi kukuambia ukweli. Mwanahawa, mimi nakupenda.
Sasa nikwambie kitu. Haina shida, mimi nimekusikia, ila naomba unipe muda nijifikirie kwanza.
Kukupa muda hiyo sawa, lakini sasa ujue unaniweka katika wakati mgumu. Yaani mimi ninavyoenda, yaani safari yangu tayari ishakuwa, naona kama ishakuwa mbaya kwa sababu yaani ningeona ni vyema ukanijibu hapa hapa.
Sasa nikwambie kitu. Unajua hivi wanasemaga wenyewe haraka haraka haina baraka. Ningekuomba tu usubirie jibu lako nitakupa kesho.
Wanasema ngoja ngoja yamiza matumbo, lakini sawa, kwa vile ndio umeamua, siwezi nikapinga maamuzi yako.
Ndio hivyo, na wanasemaga wenyewe haraka haraka haina baraka. Ungesubiri tu.
Basi shukrani.
Haya, poa, baadaye.
Haya. Sasa hivi.
We mwana hawa. Haya, huko unaenda wapi? Tulikatalia kuchota kisima cha hapo bonde, tumekwambia kisima chako cha kule juu. Mbona unakuwa hivyo wewe, unakuwa uelewi? Au unataka nini wewe?
Afu nyinyi kina dada, kwa nini mnapenda kelele na mimi? Mimi sipendi kelele na nyinyi. Ah.
Hivi wewe mbona unakuwa sio muelewa? Tulikwambia kisima chako ni cha kule juu. Mbona unatufuatafuata kwenye visima vyetu wewe? Muone kwanza.
Gari shoga yangu, leo maji tumeyakuta.
Mwenzangu tumeyakuta. Jana tumeteseka kweli yani.
Tena tunaweza tukajaza hata ndoo zetu zote.
Na baki.
Shoga, naanza kuchota.
Nige bwana nianze mimi.
Wewe naanza mimi.
Mimi nakujua wewe ukianza kuchota hapo utaongea maneno mengi.
Naanza, yani mimi nibebe bakuli, mimi nibebe bakuli wewe uanze.
Basi chota haraka haraka bwana tuwahi kuondoka.
Na ndio naanza. Shoga yangu. Yule si mwanao yule.
Ndio yeye.
Na yule mkaka si ndio yule mtoto wa mwenyekiti yule.
Ndio yule yule nani mtoto wa kaka mjini yule.
Yaani yeye kila sehemu. Yeye ninapokaa mimi na yeye lazima akae. Ninapokaa mimi na yeye lazima akae. Sasa mimi nimfanye?
Sijui wewe mwenyewe, sijui unamuogopa.
Mimi au unataka mimi nimfanye je huyu mwana hawa?
Yule ungemtaimu hata kisimani kama hivi. Si anapendaka kujaga yule.
Yaani huyu dawa yake inachemka.
Mchambe, mnyambue.
Yaani nitakachomfanya ama zake ama zangu. Yaani lazima nitambue mwaka huu.
Mnyambue kweli kweli hadi ajue kwamba we ni mwanamke.
Na nitamkomesha.
Unamuogopa?
Sasa hivi hapa jamani. Si ndio huyu mtu mwenyewe?
Ndio huyu huyu.
Hivi wewe mwana wao unanitafuta nini wewe? Kila sehemu unaenda kukaa mimi wewe nawe upo. Kila sehemu upo. Hivi unajua mimi nakuogopa? Sikuogopi kwa taarifa yako. Na sikuogopi, yani leo utanitambua mimi nani?
Lakini nyinyi kina dada mbona mnapenda kelele na mimi? Mimi sipendi kelele.
Hata sisi hatupendi ugomvi na wewe. Mbona unatufuata sana? Tulikwambia kisimani hatutaki uje. Leo hii umekuja, unatafuta nini wewe?
Niacheni nichote maji bwana. Jamani niacheni nichote maji hata ndoo moja tu, maji ya kula na chumvi jamani. Niacheni nichote maji.
Pati.
Si maji hata awe na chumvi na sukari hapa maji uchoti.
Yaani hapa uondoke hata na tone la maji.
We vipi wewe unakuwa ukiambiwa uelewi? Muone kwanza. Mambo maji upati bado unang'ang'ania.
Basi jamani.
Wewe.
Haina shida. Si mmeamua kuninyima maji?
Tumeamua ndio.
Ndio. Haina shida, Mwenyezi Mungu atanilipia.
Atakulipa wewe.
Haina shida upati, uondoke hata na maji.
Upati maji hapa.
We nenda tu.
Huyu vipi unaangalia nyuma ili iwe?
Shoga yangu chota maji twende.
Niko serious mpenzi wangu, nataka nikupeleke mjini.
Kweli.
Kweli ukaone majumba makubwa, majumba mazuri, wasanii wakina Alikiba, wakina Diamond. Yaani wewe usiwaze.
Yaani sikufichi mtukufu. Yaani nitafurahi endapo utakaponipeleka huko mjini. Maana mimi sifichi. Yaani sijawahi kusafiri kwenda mjini hata siku moja kwenda huko mjini.
Sasa sikia nikwambie mpenzi wangu. Yaani tukishafika mjini siku ya kwanza, ya pili, tunaenda bichi, tunaenda kuenjoy.
Kweli. Bichi ndo kitu gani? Mimi sielewi.
Unanichosha mwana hawa.
Kweli mimi sijui maana yake.
Yaani bichi baharini, tunaenda kuogelea, eh? Tuchukua boya na kuogelesha. Vile mawimbi yanavyofanya fanya hivi na unaelea elea.
Kama vile mtoni vile.
Sio mtoni, mtoni hakuna mawimbi. Yaani kule ndio kuzuri, yaani wewe usijali.
Kweli sija kufika kusema ukweli. Alafu kitu kingine nasikia kwa mjini kuna mikate huko. Mimi sijawahi kuila hata siku moja.
Yaani mikate ipo ya kila aina.
Mimi nitafurahia nikienda.
Kweli?
Lakini baba jambo.
Baba jambo, kuna message hapa. Alafu ndo mwenyewe amesema nimpigie simu na tatizo.
Nice.
Halo.
Halo baba.
Uko wapi?
Niko huku juu huku.
Juu sehemu gani?
Kwa Bibi Msongolo.
Ah, uko kwa Bibi Msongolo. Basi njoo mara moja, kuna tatizo limetokea huko.
Kuna tatizo sana kubwa mzee.
Wewe njoo tutakuja kulionea hapa.
Sasa hivi?
Uwai.
Basi sawa mzee, nakuja.
Okay.
Haya. Sasa mpenzi wangu.
Haya, niambie.
Mimi ngoja niwahi nyumbani.
Mbona haraka haraka hivyo?
Ndio hivyo mzee ameniita ghafla.
Basi haina shida.
Basi sawa.
Sijui utakuja saa ngapi?
Au usijali, nitakuja muda wote tu.
Basi haya, karibu sana.
Nitakuja kuongea vizuri, sawa?
Haya, poa, msalimie baba.
Haya. Nakupenda sana mwanangu.
Kweli? Hata mimi nakupenda sana. Nakupenda sana mtoto.
Kwa hiyo Wito wako.
Sawa mwanangu. Nimekuita sikuelewi.
Baba, unielewi kivipi tena?
Misele yako mingi.
Mimi nilikuwa kwenye mistari yangu ya hapa na pale tu.
Hangaiko ya hapa na pale.
Alafu baba, nina taarifa nzuri nataka kukuambia.
Haya, niambie mwanangu.
Nimepata mchumba.
Mchumba mwenyewe ni nani?
Mwana Hawa.
Mwana Hawa. Ule ukoo wa ule mama binti huyo nani mama Songolo, wale watu balaa mwanangu. Kwa nini kuuliza?
Kwa nini baba?
Wale watu, yule mama mchawi kweli kweli.
Baba, unayoongea ni ya kweli haya?
Kachomewa nyumba yule kwa ajili ya uchawi.
Baba. Sasa mimi nitafanyaje baba? Mimi mwana Hawa nampenda.
Pamoja na kumpenda, lakini nakushauri ndio hivyo.
Yaani baba, hiyo itakuwa ngumu kiukweli. Mwana Hawa mimi yani msichana ambaye mimi nimempenda mimi.
Marhaba mama. Marhaba. Tunaona wasichana wazuri wanaopita hapo. Mwajabu huyo hapo. Bora ungechukua hata yule.
Hapana baba. Itakuwa ni ngumu. Mimi mwana Hawa nampenda. Siwezi nikamuoa mwana binti mwingine nikamwacha mwana Hawa.
Mimi ndio baba yako. Nakwambia mwanamke yule usioe. Sasa wewe kama unaleta malumbano haya.
Baba.
Ah, aisee, maji mazuri huku.
Kweli.
Natamani kama angekuwa kwetu kule sasa ningefurahi. Maana huko kwetu tunapogombea maji hatari. Huko mtukufu amepajuajuaje huku ndugu yangu? Maanake mbali hatari.
Unajua nini mwana Hawa?
Ehe.
Huu mto upo katika kijiji aliyokuwa anaishi mama.
Mhm. Kweli.
Ndio.
Aisee.
Yaani unasifia hapa?
Ehe.
Yaani ningekupeleka huko mjini, maji yameenda kama mlima.
Ehe. Kweli?
Yeah.
Yaani natamani nikienda kwa mjini, yaani nitafurahi. We acha tu. Haya mtukufu. Mbona umenitia mbali huku leo hii? Haya, kuna nini?
Mwana Hawa, mimi na jambo nataka kukuambia.
Haya, niambia.
Kiukweli mwana Hawa nakupenda.
Kweli.
Na nilikuwa napenda sana uwe mke wangu.
Mhm.
Lakini baba hajalizia kuwa na wewe.
Hajalizia?
Ndio.
Hajalizia kwa nini?
Kuna sababu zake za msingi alizoniambia, lakini kifupi hajalizia.
Lakini mtukufu, maneno haya ya ukweli jamani. Hapana mtukufu, naomba unielewe, nakupenda mtukufu. Usifanye hivyo mtukufu.
Mwana Hawa, najua unanipenda na mimi pia sijapenda mimi kutokuwa na wewe, lakini ndio hivyo, baba ndo amesema. Kwa hiyo mimi namheshimu baba, siwezi kupinga maamuzi yake.
Hapana mtukufu, naomba unielewe, nakupenda mtukufu, usifanye hivyo mtukufu.
Najua unanipenda, lakini mimi sina jinsi kwa hilo.
Sasa mimi nifanyaje mtukufu? Sasa ina maana ndio unipendi?
Sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda, lakini ndio hivyo, baba hajapenda. Sitoshe baba mimi yani namheshimu sana, siwezi nikampinga.
Kwa hiyo mtukufu, nataka kusema ina maana hunitaki.
Sina ujanja kwa hilo.
Nikwambie kitu kimoja mtukufu. Haya maneno unaosema naomba yawe ya ukweli. Lakini kama ni jenje jenje zako za mitaani huko, pengine una wako anayekudanganya danganya, unaniona mimi sina maana. Endapo nikijua mtukufu, nitakufanyia kitu kibaya hutokuja kusahau katika maisha yako. Haina shida. Wewe umeamua. Haina shida.
Haya maneno niliyoambiwa inawezekana yakawa ya kweli. Huyu lazima atakuwa mchawi. Maskini. Nitapona kweli? Ah, Mwajabu.
Niambie.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema tu.
Mzima?
Mzima, si wewe?
Mimi mzima. Vipi mtukufu? Mbona umeadimika?
Ah, mimi mbona nipo?
Nakutafuta sikuoni, jana nimekutafuta mchana kutwa, leo pia nimekutafuta sijakuona.
Mwajabu, mimi mbona nipo?
Mbona sikuoni sasa?
Mimi nipo. Bahati nzuri leo tumekutana.
Sasa mtukufu. Mimi nilikuwa nakutafuta kuhusu lile swala lako ulioniambia.
Naam.
Yaani mimi nimekaa, nimefikiria, nimeona tu nikwambie ukweli. Mimi nimekubali kwa lile uliloniambia.
Umekubali?
Ndio.
Basi nashukuru.
Sawa, lakini Unajua mimi nikipenda nimependa.
niambie.
Kwa hiyo sitaki kuumizwa. Sijui inakuwaje kuhusu hilo.
Yaani Mwajabu, kuhusu hilo naomba yani usijali kabisa.
Kweli?
Kata haitokuja kutokea yani kukuumiza.
Basi nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Wewe usijali kuhusu hilo Mwajabu.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi niwaishe mboga hii nyumbani.
Basi sawa.
Haya, poa, baadaye.
Baba, ile wazo lako ulioniambia ya kwamba mtoto wa Bibi Msongolo anifai, nishalifanyia kazi.
Umelifanyia kazi mwanangu?
Ndio.
Haya, niambie.
Mi wazo langu nishampata mwanamke mwingine.
Nani?
Yule binti ulionionyeshaga siku ile, unamkumbuka?
Ah, yule. Nani Mwajabu?
Mwajabu.
Ah, Mwajabu hata mimi ukimchukua yule nitakuwa yani tutakuwa wote.
Hata mimi pia nimeshamuona kwamba ana busara. Pia na yule ananifaa pia.
Sasa unajua mwanangu, nitakachofanya nitatuma nani mtu kule akatoe posa.
Baba, basi sawa, fanya hivyo.
Shemeji.
Ehe.
Mjomba.
Naam.
Wageni nyinyi ndio hao hapa. Watu wasikilize ujio wao.
Ndio. Karibuni sana jamani. Karibuni sana.
Karibuni.
Mzee, sisi tumekuja.
Ndio.
Ujio wetu tumeleta barua ya uchumba.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ndugu yangu hapa ni mtukufu.
Ndio.
Ni mtoto mwenyekiti.
Ah.
Hiki.
Ndio.
Barua hii hapa mzee wangu.
Mchumba mwenyewe ni nani?
Mwajabu. Ah. Alituambia kwamba kuna wageni watakuja leo. Sijui naona ndo nyie. Ah. Basi ngoja tumuite Mwajabu. Mwajabu. Njoo mara moja. Hao wageni wenyewe uliosema ndo hawa?
Ndo wenyewe.
Ah, basi haya, nenda ndani. Basi sawa, mimi kama kaka nasema kwamba hili swala halina shida. Sawa, mmekubaliwa. Sisi hatuna shida. Ehe, au baba unasemaje?
Aliyotaka mama yako ndio baba yako. Huwezi kukataa. Sawa wanangu? Shemeji sawa?
Sawa.
Ndio hiyo, tufanye hivyo.
Sawa.
Tukae mimi na mama yenu.
Ndio.
Na familia yangu yote. Kwamba ni lini tuwapo, hata siku mbili tatu tu. Tutasema siku mbili tatu.
Kwa hiyo mtapewa majibu baada ya siku tatu.
Na mimi mjomba sina tatizo.
Ndio.
Hiyo siku ya tatu basi nitapewa.
Kwa hiyo hilo halina shida, msiwaze juu ya hilo.
Karibuni sana.
Karibuni sana. Karibuni. Karibuni. Jamaa karibuni.
Ila mimi nina jambo moja, umedai kwamba wewe ni mtoto wa nani, wa mwenyekiti?
Mtoto wa mwenyekiti.
Ah, ni mgeni eh?
Ya, mimi mgeni hapa.
Basi haya.
Haya ni jamani.
Basi haya jamani, karibuni sana.
Majibu yetu.
Haya.
Kwa nini?
Haya haya.
Asante.
Tutawasindikiza kwa sababu unajua tena.
Safi, ngoja hapa.
Shogangu, tuchambue mboga, tupike ugali tule, maana njaa inauma kweli.
Wenzangu ndio, yani mboga ya leo naipendaga kweli, sijui mama alijueje.
Sasa hizi hapo jamani.
Hongera bibi harusi mtarajiwa.
Hongera bi harusi mtarajiwa.
Harusi mtarajiwa?
Ndiyo, wewe si ndio ulikuwa unataka kuolewa na mtukufu wewe?
Mtukufu? Si kweli, mimi siwezi kuolewa na mtukufu.
Si kweli. Sasa basi ngoja nikwambie ukweli. Mimi unayeniona hapa ndio bibi harusi mtarajiwa. Ndio nataka kuolewa na mtukufu upo? Wewe si ulijishaua ulimchukua gobole. Sasa wewe unabaki na gobole lako usiokuwa na risasi dada. Upo mama? Mimi ndo naenda mjini.
Kama unataka kuolewa sio mbaya, ila tu ningeomba kwenye harusi yako usiache kunialika hata kuna jungu la mboga nipike.
Ikibidi nitakualika, isipobidi sikualiki. Nikualike wewe nani? Utachakalia hapa hapa kijijini. Upo dada?
Haina shida, nawatakieni kwa kila la heri na ndoa yenu ifanyike.
Muongo huyo mwenzio anampenda kweli mtukufu, kaone. Hakaoni mgeni. Kanadanganya.
Afadhali shoga yangu, tumeshampa ukweli wake.
Mwenzangu akitaka ateme.
Akitaka ameze, akitaka ateme. Ndio hivyo. Shoga yangu.
Ajishaua sana yule mdada.
Shoga yangu, mimi basi ngoja nikapike.
Mwenzangu wewe akapikage basi, mimi mwenyewe nikaosheoshe vyombo mara moja.
Haina shida, baadaye.
Poa. Haya.
Mtukufu.
Nilikumisi sana mpenzi wangu. Leo nahitaji muda mwingi kuwa na wewe nipate faraja kutoka kwako.
Njoo. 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 Mtukufu, sali sala yako ya mwisho. Siku zako zimekwisha. Umenisumbua sana. Mtukufu, umenisumbua sana. Sana sana. Wewe ni wa kuniacha mimi unaenda kumwoa Mwajabu? Eti oh, baba anakataa, baba anakataa. Sasa leo sali sala yako ya mwisho. Na leo ndo nakumaliza. Kwa hiki ulichonifanyia. Haustahili kuwa mfanyakazi wa shambani kwangu. Ila leo nakumaliza. Mwili wako ni nyama kwangu. Leo mara yako unaishia hapa. Umekwisha. Sasa nakula kiungo kimoja kimoja. Unasikia? Jeuri zako zimeishia leo.
Wikigwe kije nyama ngongo, wikigwe kije nyama.
Njoo nakuita Mwajabu we.
Wikigwe kije nyama ngongo, wikigwe kije nyama.
Mwajabu njoo nakuita Mwajabu we.
Wikigwe kije nyama ngongo, wikigwe kije nyama.
Mwajabu njoo nakuita Mwajabu we. Mwajabu njoo nakuita Mwajabu we.
Wikigwe kije nyama ngongo, wikigwe kije nyama.
Mwajabu njoo nakuita Mwajabu we.
Wikigwe kije nyama ngongo, wikigwe kije nyama.
Mwajabu njoo nakuita Mwajabu we.
Wikigwe kije nyama ngongo, wikigwe kije nyama.
Mwajabu!
Wikigwe kijinyama ngongo, wikigwe kijinyama. Wikigwe kijinyama ngongo, wikigwe kijinyama. Wikigwe kijinyama ngongo.
Njoo! Mwajabu, ulikuwa unajifanya unajua sana mtaani. Sasa ushafika kwenye maa yangu. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka. Inuka, inuka. Eh? Malingo yako yako wapi? Malingo yako yako wapi? Yaani unanikera wewe. Unaniuzi. Yaani natamani kama nikunyoe. Haya. Baba lako huyo hapo. Sasa na wewe utafanya shughuli zote unazozitaka mimi. Imekuwa kulima, kazi zote unazotaka utafanya. Umenisikia? Mwajabu leo kafika, Mwajabu we. Mwajabu leo kafika, Mwajabu we. Mwajabu leo kafika, Mwajabu we. Mwajabu leo umefika, Mwajabu we.
Halima, rafiki yako tuna siku ya tatu leo hatujamuona. Je, yupo kwako?
Mimi toka juzi tulikuwa wote nyumbani kwetu. Alivyo tulivyokaa kule nyumbani akaniambia mimi ngoja kwanza niende nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo toka siku hiyo hadi leo hii bado hatujaonana.
Sasa atakuwa wapi?
Sasa huyu binti atakuwa yuko wapi? Kwani anataka kutuchanganya vichwa?
Mimi sielewi hadi sasa hivi.
Eh?
Basi labda tumjaribu kwa babake yule kijana anataka kukosa.
Ndio.
Hilo nalo neno, huenda ikawa yule kijana amemtorosha binti yetu.
Maana
Baba Lama mwanangu, naona uchungu sana.
inabidi twende kule kule tukamuulizie yule baba mtu kwamba bwana
Basi twendeni, twendeni tukamuulizie, huenda ikawa amemtorosha. Mama, sisi ngoja twende tukamwangalie huko.
Haya.
Huenda ikawa yule kijana amemtorosha.
Haya mama, mi naenda.
Haya mwanangu, mimi sitakushindikiza.
Haya.
mzee mwenzangu, mimi nimekuja.
Naam.
Kuja kwangu ni kwamba kijana wewe mwenyewe ulikuja kuposa kwangu. Punde sipunde mwanangu leo na siku ya tatu sijamuona. Kukaa kwangu nikajua kwamba beberu lako naona limekuja kwangu, likabeba njeku yangu mimi ikaja kwako. Kwa hiyo leo sioni na siku ya tatu. Kwa hiyo unipe changu tumwite shehe tumalizane, nikukabidhi.
Mzee mwenzangu, haya sasa ni makubwa. Hata mimi mwanangu simuoni.
Muone. Unamaanisha nini mzee?
Namaanisha kwamba sijui aliko.
Ina maana mzee unataka kuniambia wameondoka wote hapa. Yaani wote wameondoka katika mazingira ambayo hayafahamiki. Wameelekea wote.
Mimi hofu yangu nije yupo mwanao kwako, mama walidanganyana kwamba waende mjini. Ndio hofu yangu kubwa, ndio maana tukaja kwako. Jomba wangu hayupo na siku ya tatu leo.
Ili ujue kubwa. Mimi ninavyoona tutoke. Twende kwa wataalamu tukaangalie.
Na hilo neno.
Hilo nalo neno cha kufanya hapa mzee, twende kwa mtaalamu tukaangalie.
Sawa, mimi nakubaliana nayo.
Lini sasa tunakwenda?
Kesho.
Nyinyi sikilizeni niwaambie. Watu wamepotea leo na siku ya tatu, tutaendaje kwa mtaalamu kesho?
Ikiwezekana.
Hata sasa hivi ikiwezekana twendeni, sasa hivi tuamkeni hapa twendeni kwa mtaalamu.
Basi kama inawezekana twendeni sasa hivi tukaangalie.
Twendeni kwa mtaalamu.
Twendeni kwa mtaalamu.
Twendeni.
Tuelewe.
Mbandila ndege kamile jonde aya mamenane mbandila ndege kamile aya tatenane mbandila ndege kamile jonde aya tatenane mbandila ndege kamile aya mamenane mbandila ndege kamile.
Odi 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 mganga. Odi mtaalamu.
Karibu, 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 karibu.
Haya, asante.
Asante.
Karibuni jamani,
Tunaweza
Haya, asante,
karibuni.
tukakaa?
asante.
Karibuni, karibuni.
Haya.
Naweza kukaa.
Karibuni, karibu. Karibuni mpumzike jamani. Habari za huko mnakotoka jamani?
Nzuri tu.
Ndio.
Habari zako?
Kwanza jamani, samahani kwanza.
Ndio.
Maana hatujazungumza hata yote kwamba mmekuja mmefuata nini, lakini kwa utaratibu wangu upande wa kushoto hakai mtu mwenye nguo nyeupe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mzee, samahani kidogo, ukae kwa huku, afu wewe kijana naomba unyanyuke kwa huku.
Ah. Ndio. Ah.
Ndio, mbadilishane hivyo kidogo. Ndio. Ndio, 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 ndio. Haya. Samahani lakini jamani, najua utaratibu. Ndio. Haya, habari za mnakotoka hiyo?
Sisi tumekuja tunataka tuangalie ramli yetu.
Ndio. Kwamba mna shida, hilo ni swala ambalo nimeliona.
Ndio.
Unajua nimeona hapa kuna vitu nimeviona hapa.
Ndio. Ndio.
Vitu vipo kabisa hivi hapa.
Sawa sawa.
Jamani, hii dunia ina matatizo makubwa sana.
Ni kweli.
Ujue jana ni siku ambayo mimi sifanyagi kazi. Siku ya Ijumaa huwa sifanyi kazi.
Ndio. Ndio.
Na jana mmekuja,
Kweli
Ni kweli.
ripoti nimezipata.
kabisa.
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Lakini nashangaa leo mmekuja wanne.
Tulikuja.
Na wakati jana hapa mmekuja watano.
Sawa.
Huyu mmoja yuko wapi huyu? Maana namuona huyu mmoja anavaga kibagarashia hivi.
Huyu mwenzetu huyu amepata safari mara moja.
Ilikuwa ni shida ya pamoja au yeye kwamba naye alikuwa na mambo yake?
Ah, shida yetu ya pamoja wote.
Hapo sawa, hata mngekuja watatu isingekuwa tatizo.
Ndio, ndio.
Ndiyo, sasa mimi naomba, kwa sababu mganga wa kweli hasimuliwi na mtu na hajisimulii mwenyewe, bali watu na jamii ndio inasema kwamba yule ni mtu kweli anaotupa misaada.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio, ndio. Kweli.
Sijui umenielewa kijana, wazee wangu mmenielewa?
Ni kweli.
Sasa hapa nimeona kuna vitu vingi sana naviona, lakini nisije nikaona vitu halafu nikasema kwamba kumbe si vyenu.
Tumekuelewa.
Kwa hiyo sasa utachukua hichi kioo mzee wangu, kishike na mkono wako wa kushoto, halafu utabandika mkono wako hapa, halafu sema yaliyokusababisha ukaja hapa, unampa na mwenzako na mwenzako na mwenzako hapa. Halafu mimi sasa ndio nitawaambia, kwa sababu isije ikawa nasema kitu. Asante sana. Hii kazi ni ngumu. Mji wenu umevamiwa. Mji wenu una mambo makubwa sana, kwa sababu mji kama nauona hapa kuna watu wanapotea potea mazingira ambayo hayaeleweki hapo kwenye mji wenu.
Tawile.
Kijana yupo kwenye mji wenu jamani?
Mtukufu mwanangu.
Huyu yupo?
Huyu ni mwanangu mwajabu. Tena kapotea na wiki.
Jamani, jamani mtukufu.
Yupo kwenye mji wenu?
Mdogo wangu.
Sasa ndugu zangu, huu mji una mambo makubwa na hii ni kazi nzito. Kazi sio ya kufanya tu hivi bla bla.
Ndio.
Hapa nikiangalia mmeshaenda kwa waganga wengi tu
Kweli kabisa.
Ni kweli.
kwa juu ya tatizo hili.
Kweli.
Sasa mimi sitaki kuwa kama wao, sababu bado nikiangalia nazidi kuangalia. Kuna huyu si mtoto wa kike kabisa jamani, huyu napitaga ile mitaa hivi, yupo kweli huyu?
Ndio, ni mwanangu mimi huyo.
Eh?
Ni mwanangu, alipotea muda tu.
Ah, mdogo wangu.
Tulia, tulia kijana, we ni mwanaume, tulia. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nisije nikaonesha mambo mengi hadi hapa mkashindwa hata kuondoka, kwa sababu unajua uchungu wa ndugu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hii kazi ni nzito, na mimi sitaki kuwasaidia nyie, bali nataka kusaidia kijiji chenu chote,
Ndio. Ndio. Sawa.
kwa sababu si hawa tu waliopotea. Hawa ni watu kwa jamii inavyoelewa kwamba watu wanapigwa misukule.
Sawa.
Sasa mimi nataka mtoke hapa muende kwenye serikali ya kijiji, kwa sababu kuna tamaduni hizi zinaeleweka.
Ndio. Sawa.
Mkishaenda mpate kibali, sisi tuje nije nikomeshe hili swala kijiji kizima.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba mkalifanyie kazi hilo. Kazi hiyo nitaifanya vipi mimi nitajua.
Hilo
Sawa.
labda mtaalamu, mimi nikwambie, mimi ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo kibali hiki hakitachelewa, hamna wasiwasi.
Mimi ni mpiga debe wa mji huo na pia ni askari. Kwa hiyo kuhusu hilo halina shida kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu kumbe uongozi upo, kalifanyieni hili swala, bali mtakuja na mimi nitawaambia kwamba lini tunaifanya hii kazi kwa pamoja.
Sawa.
Nataka mtaa mzima, mwenye pembe lake tunang'oa, mwenye vitu vyake vya wote tunang'oa, na hao sasa waliopotea msijali, mtawaona.
Ndio. Ndio.
Basi sawa, tunaweza tukaondoka mtaalamu.
Kwa hiyo enyi mnaweza mkaenda.
Haya.
Karibuni sana.
Basi haya.
Karibuni sana, karibuni.
Kazi njema mtaalamu.
Karibuni sana.
Sawa.
Haya, asante. Tekelo nyanyua pembe, tekelo nyanyua pembe, tekelo nyanyua pembe, oh pembe nyanyua pembe, wewe tekelo nyanyua pembe, wewe tekelo nyanyua pembe, tekelo nyanyua pembe, tekelo nyanyua pembe. Kene tekelo nyanyua pembe, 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 kene tekelo nyanyua pembe.
Kuna wageni. Kuna wageni.
Ndugu zangu, naomba mnisikilize ndugu zangu. Ndugu zangu, huu mji kwa kweli umeharibiwa sana. Huu mji umejaa mavitu makubwa sana katika huu mji wenu. Kuna mbare, kuna hilizi humu. Ndio maana watu wanapotea wengi sana pasipo kujulikana. Watu hawaeleweki wamekwenda wapi, kwa sababu naangalia sasa zoezi linalofuata, wewe ulioshika jembe, nitakapokuambia chimba, inatakiwa uchimbe haraka.
Tawile. Sawa sawa.
Na wewe mwenye maji ya kupozea, hili linaitwa pooza, hili ni pooza hili. Ina maana utakapochimba kitu kitakachotoka kikimwagia maji, habari itakuwa imeisha. Habari yao leo imekwisha kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu huyu namuona ni mganga wa kike, mtoto mdogo tu, mtoto mdogo anawaharibia mji wenu kabisa. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja ili tunasaidia kijiji kizima, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua.
Sawa.
Tunakwenda zetu na nyimbo zetu. Hizi nyimbo ndio zinazopandisha mizimu mpaka tunafanya kazi kwa ufanisi.
Sawa.
Tunakwenda jamani. Toa pembe tekelo. Tekelo toa pembe. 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 Ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Tuna wageni tekelo, geni, tuna wageni. Ndugu zangu, hili shetani ni kubwa. Wameweka jini kubwa kweli kweli. Na hii ni si kazi ya mchezo, ni kazi kubwa kweli kweli. Lakini leo ndio tutajua kwamba hili shughuli inakuwa nzuri au haiwi nzuri. Lakini naomba kitu kimoja, kwamba serikali na pia kuwe na ulinzi madhubuti kwa ajili ya tukio la leo, kwa sababu usije ukachukua sheria mkononi.
Sawa sawa.
Kwa sababu hili ni swala ambalo la kukasirisha. Mtawaona ndugu zenu, mtawaona wadogo zenu, baba zenu wote mtawaona, kwa sababu kila nikiangalia naona hapa kuna matukio ya ajabu sana.
Sawa.
Kwa hiyo ulinzi uwe madhubuti. Tunaendelea na shughuli yetu.
Sawa.
Ah, kuna geni tegelo geni. Kazi naenda kuifanya hapo. Kwenye mti kuna mtu yupo hapa mtu. Kazi imekwisha kuanza hapa tayari, mtu yupo na ni mtoto mdogo. Lakini sasa nazungumza kitu kimoja, utakapomuona huyu mtoto au ni mtu aina gani, huruhusiwi kumkumbatia, kwa sababu ukimkumbatia ina maana na wewe utakuwa kama vile, itakuwa ngumu kukurudisha. Na ndio maana katika sehemu kama hizi napenda sana wakae baba wakae mbele, akina mama wakae nyuma, kwa sababu akina mama wana uchungu sana na watoto wao. Kwa hiyo ukimuona ni ndugu yako, hata kama una uchungu gani, vumilia, funga moyo wako, sababu tayari atakuwa hai. Unalomjua?
He?
Sio mtu alikuwa hayupo kwa kijiji chenu.
Huyu katokea wapi kwanza? Kwa pale palikuwa kuna mtu.
Mtoto kama namfahamu.
Ah, msimkumbatie hapo, hajui.
Nyie amumfahamu huyu mtoto?
Nimewapa sehemu ya kwamba mumuone ni mtu gani na yuko vipi.
Eh.
Unalofahamu huyo? Sasa tunamrudisha. Niliwaambia hii kazi mimi nairudisha. Hapo nakutoa ruhusa ya mtu mmoja aje aongee naye. Wafanya. Wewe ndio kamati ya ulinzi. Unaweza kuzungumza naye kidogo.
Wewe kijana unaitwa nani? Wewe kijana unaitwa nani?
Huyo hebu mchukue uende ukakae naye, maana hawezi kufanya lolote hapa. Ila amekwisha kuwa salama huyu. Kamile jonde haya mandima embasira ndege mame. Kamile embasira ndege. Kamile embasira ndege. Kamile embasira ndege. Embasira ndege. Kamile embasira ndege. Embasira ndege. Kamile embasira ndege. Embasira ndege. Kamile. Haya madima embasira ndege mame. Yonde haya mame nane embasira ndege mame. Yonde ngasira ndege mame.
Hebu naomba unieleze hawa watu ambao umewachukua kwa mazingira yako tofauti mpaka watu hawajui watoto wao wako wapi, umewaweka wapi?
Ndio.
Hebu sema wako wapi hawa watu? Sema huko. Hao watu hawawezi kukuacha hai kama huto. Ngojeni kwanza jamani, ngojeni kwanza.
Tena uchawi.
Ngojeni kwanza. Watu hapa watatoka bila shida, lakini najua kwamba mna uchungu, lakini kwa hapa msiwe na hasira. Tunataka tuwaokoe ambao waliokuwepo mapolini.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo nyie najua mna uchungu mwingi, lakini achaneni nao kwanza, kazeni mioyo yenu. Tuambie wako wapi hawa watu?
Nasema.
Haya, taja.
Wako huko.
Wako wapi? Mbona siwaoni? Eh?
Ah, mwanangu Gobole.
Yupo. Tulieni jamani, tulieni jamani. Tulieni jamani.
Nimeumbuka leo, nimeumbuka.
Kutubu kwako kutasababisha uachwe hai.
Nimeumbuka uchawi, nimeumbuka.
Hawa umewacha, bado kuna mwingine. Kuna kijana mwingine naona kama umemla nyama hapa. Yuko wapi huyo?
Ni mmoja tu, nimemla nyama mtukufu.
Umemla nyama? Ha?